Kitabu cha Dayo, ukurasa mpya wa hadithi za familia. Kabla hatujasonga mbele na kitabu cha Dayo, nipende kukuomba uweze kusubscribe chaneli yetu ya Dayo Media. Lengo ni kukutaka uwe karibu nami ili tuweze kujumuika pamoja kuweza kupata hadithi ambazo zinatoka katika kitabu chetu cha Dayo. Kitabu cha Dayo kimeandaliwa na Dayo Media na kinasomwa kwako na Mkalidayo Original. Kupitia kitabu cha Dayo ukurasa wetu wa kwanza, kuna hadithi nzuri ya Chanzo ni Mama ambayo tumeisikia. Tumeisikiliza vyema kutoka sehemu yetu ya kwanza mpaka sehemu ya tano. Niukaribishe kuweza kuisikiliza sehemu yetu ya sita. Ila kumbuka imeandaliwa na Dayo Media na inaletwa kwako na Mkalidayo Original. Karibu. Sehemu yetu ya tano ya Chanzo ni Mama tuliishia pale ambapo mama amepata mshtuko na kudondoka chini. Ni wakati ule mtoto wake aliweza kuchagua chaguo kwamba kuliko abaki naye bora aweze kubaki na mpenzi wake Umera. Basi mama alidondoka chini na madaktari walipata taarifa na wakamchukua mama huyo na wakampeleka katika chumba, wakaanza kutoa tiba. Wakati huo tulimuona Bibi Julia, yeye pamoja na mpenzi wake waliamua kuondoka maeneo hayo, hata hawakujali kwamba nini ambacho kinaendelea maeneo hayo. Hakika kweli familia imekumbwa na majanga. Chris yuko kitandani anaugulia maumivu. Mama yuko kitandani pia anaugulia maumivu. Nani wa kuweza kumsaidia mwenzake? Wakati huo Bibi Julia yeye ameweza kuondoka na mpenzi wake Umera. Walipofika mbali huko, Bibi Julia alimwambia mpenzi wake Umera kuwa mimi nimeamua kukuchagua wewe, nataka wewe ndiye uwe tunu yangu. Nataka wewe uwe kimbilio langu. Nataka uweze kunisaidia, sina ndugu mwingine zaidi yako. Lakini bwana mdogo Umera alisema, kitu ambacho umekifanya ni kitu ambacho ni kizuri sana. Ninataka wewe unitegemee kwa kila jambo. Nataka wewe uwe ndio kila kitu. Nataka wewe nikufanye uwe malkia wa dunia hii. Hakika Bibi Julia alifurahika sana kusikia maneno hayo yanayomtoka mdomoni kwa bwana mdogo Umera, mpenzi wake. Hatimaye waliendelea na safari. Tukirudi upande wa pili hospitalini, bahati nzuri mama anapata uafadhali. Na baada ya kupata uafadhali, madaktari walimwambia kwamba ulipoteza fahamu, lakini mapigo yako ya moyo yako vizuri, mzunguko wako wa damu uko vizuri, hakuna tatizo lolote. Na baada ya huduma hii basi unaweza ukaruhusiwa ukaenda nyumbani. Lakini mama alisema, tafadhali mimi siwezi kwenda nyumbani wakati mwanangu yuko hapa na amelazwa, sijajua hali yake inaendaje. Ilibidi mama aweze kuomba ruksa aweze kuingia chumba cha mwanaye Chris. Alipofika mle ndani hauwezi ukaamini. Chris alivyomuona mama yake alianza kumkimbia. Alianza kuhisi kama ni simba ameingia katika kile chumba. Ilibidi mama aione ile hali imekuwa kama ni hali ya ajabu. Ilibidi aweze kuwaita madaktari. Walivyokuja maeneo yale, ilibidi waweze kumshika Chris kwa nguvu. Hatimaye waliweza kumtandika sindano ya sumu, kumlazi, sindano ya usingizi, na hatimaye akaweza kulala usingizi, kitu ambacho kilianza kuwashtua mpaka madaktari. Baadaye kuja kufanya uchunguzi, ikagundulika kwamba baada ya kuwa bwana mdogo Chris kuweza kupigwa na kitu kizito katikati ya kichwa chake, kimemletea ugonjwa ambao ugonjwa huo unamfanya kuwa ni kijana ambaye Amepoteza fahamu na kumpelekea katika uchizi. Mama alivyoweza kuambiwa maneno hayo hakuweza kuamini kwamba ina maana mtoto wangu ndo anakuwa chizi. Madaktari walisema hapana, ila anaweza akarudisha hali yake kama ilivyokuwa mwanzo, ila tu kitu cha msingi ningependa kukuomba uweze kuzingatia tiba yake. Gharama yake ni gari kweli kweli. Tunahitaji uweze kutupatia 300,000 ili tuweze kurudisha hali irudi kama mwanzo kwa mwanao. La, mama kiukweli ilibidi aketi chini. Alianza kuwaza anaipata wapi hiyo pesa. Angalie mwenyewe tu kura ni shida, na aliyekuwa akimtegemea ni huyo mwanaye. Mama alifikiria sana anafanyeje. Ilibidi mama aruhusiwe na aweze kuondoka, kwamba aweze kumwacha mgonjwa peke yake ili tiba iweze kuendelea. Mama alitoka anarudi nyumbani akijisemesha njia nzima kama mwehu hivi. Mama aliwaza anafanyeje, ye kwake maisha ni magumu, kula kwake tu ni shida, toka jana hajaweza kuweka chochote mdomoni. Mtoto wake ndo huyo, maskini ya Mungu. Pesa inahitajika ili kuweza kurudisha akili yake ikae vizuri. Na mama asipofanya hivyo basi mtoto wake anakuwa chizi moja kwa moja. Wakati ule mama anarejea nyumbani, kabla hajafika nyumbani kwake, aliona maeneo yale anapokuwa anaishi. Alikutana na moshi mzito, watu wakiwa wamejaa pale, wengi wanapiga kelele. Ilibidi mama akaze mwendo. Alipofika pale kunako ile nyumba yake, alikuta nyumba yake inawaka moto. Aliyeweza kuiwasha ile nyumba moto hakujulikana ni nani. La, hakika kweli mama ana majanga mazito. Sehemu yetu ya 6 ya hadithi nzuri ya Chanzo ni Mama inaishia hapa. Tukutane katika sehemu nyingine, nikimaanisha ya 7. Tujue ni nini ambacho kinakuja kuendelea katika tamthilia hii hapa nzuri ya Chanzo ni Mama. Kumbuka uko nami mwenyewe Mkalidayo Original, na hadithi hii imeandaliwa na Mkalidayo, au naweza nikasema Dayo Media. Asante.